Tamara, mke wangu, mbona unavaa haraka haraka kama unakimbia?
Halo? Niko tayari. Sawa, natoka nje.
Tamara, na moja nisikia au ni dharau?
Eric. Hivi wewe mbona unapenda kuongea sana? Eh? Alafu sikiliza. Sasa hivi ni asubuhi. Watu hata hawajaamka huko. Sitaki kuwapa watu faida. Alafu kipi ambacho ukijui wewe? Kipi ambacho ukijui? Usiku sisi tumeongea? Tumeongea usiku kwamba dada anaumwa. Natakiwa niende nikamsaidie kazi. Unataka nilale hapo mpaka saa hizi nifanye nini? Eh? Hebu acha mapuuza bwana. Wewe unapenda magugu wewe.
Kioo, najaribu kutazama kioo.
Samahani malkia wangu, najua nilikukwaza, lakini hakuna kitu kinachoniumiza kama mimi kuwa chanzo cha huzuni yako. Tokea siku ya kwanza nilisema hivi, wewe ni ndege wa kipekee unayefaa kuruka nami. Nisamehe sana mpenzi kwa kilichotokea jana, kwa maana jana nilikuwa nimelewa na pengine rafiki yangu alitumia simu yangu.
Unaongopa John. Mara zote wewe umekuwa sababu ya mimi kulia John. Kama huna nafasi ya kweli ndani ya moyo wako, basi niache tu niende. John, kumbuka mimi namsaliti Eric kwa sababu yako. Lakini huoni wala hujali chochote kuhusu mimi. Inaniumiza sana.
Nafahamu hilo mpenzi. Chozi lako ni la thamani sana, halifai kudondoka hapa. Chozi hili linafaa kudondoka kwenye nyasi zinazofahamu majina yetu. Twende uwanjani nikuonyeshe kuwa hukukosea kumsaliti Eric.
John, mimi sio mtoto mdogo. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria.
Niamini mimi mpenzi, sifanyi ili nikuumize, na nakwambia hivi, kilichotokea jana si mimi. Inawezekana ni marafiki zangu walikutumia message, ila si mimi. Naomba unielewe mpenzi.
Anifanyaje ama kosa kukupenda naumizwa, unanionaje? Umeondoka umeniacha solemba naumizwa, I don't know, no, no, no. Ama sio fungu langu, wamekuteka wenzangu, umetoboa moyo wangu, sijui nifanyeje.
Habari za usiku shemu. Salama. Samahani kwa kukusumbua usiku. Pole kwa kuumwa. Samahani, nitakuwa nilisikia vibaya. Naomba nikutakie usiku mwema. Ya shemu, niko sawa.
Kioo, kioo, najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini.
Wasiwasi wangu tokea asubuhi ulikuwa sahihi.
Sasa kama dada haumwi, Tamara atakuwa ameenda wapi? Na kwa nini aseme uongo? Lipo jambo ambalo Tamara ananificha na nitaigundua hivi karibuni.
Penzi moto wa kifuu linawaka ghafla linazima. Umeniweka roho juu, umeniacha daile.
Ah, vipi mwanangu?
Poa jamaa.
Mbona na itikadi mzee wangu?
Na kipengele msamiati jamaa.
Mm.
Shemu wako toka alitoka asubuhi hapatikani.
Ndio.
Na aliniaga naenda kwa dada yake.
Mm.
Nikajaribu kupigia simu kwa dada yake kujua kama yupo, lakini dada yake akaniambia kule hajafika, lakini pia yeye mwenyewe haumo.
Mm. Mwanangu. Sasa hicho kusema kweli ni kipengele. Ni kipengele. Lakini unajua mimi niko nawaza. Jaribu kuwacheki mashoga zake labda anaweza kama ameenda huko.
Nadhani wanaweza kunipa majibu sahihi ya maswali yangu.
Eh, nikwambia nini? Wewe pambana, wewe ni mtoto wa kiume, au sio? Huwezi kushinda kwa mimi. Naelewa. Mimi siwezi kukushauri kuhusiana na swala la mapenzi kwa sababu unajua mapenzi hayashauriani. Wewe mwenyewe unalielewa hilo. Kwa maana ndege siku zote anatoka kwenye mti aupendao. Sawa. Kwa hiyo wewe pambana mwanangu, wewe ni mwanaume.
Basi sawa, ila kwa chochote kitakachoendelea nitakujulisha jamaa.
Poa mzee, wewe usiwaze, au sio?
Poa.
Mimi niko na shemeji yako hapa. Ningekupa support mzee wangu, au sio?
Poa.
Poa.
Tamara, unatoka wapi sasa hivi na yule aliyekushusha ni nani?
Usiniambie kuwa masikio yako siku hizi hayasikii vizuri Eric. Si nilikuwa kwa dada na wewe unalijua hilo.
Tamara, nimekupigia simu kutwa mzima upatikane. Na nikampigia dada yako akasema hujafika na wewe hela haumo. Niambie tu ukweli tumalizane kwa amani. Ulikuwa wapi?
Kwa hiyo siku hizi tumeanza kufuatiliana. Tumeanza lini kufuatiliana? Okay. Nilikuwa sijui kama naishi na mwandishi wa habari za udaku humu ndani.
Unasemaje wewe?
Eh. Eric, sogea huko. Eric unanitisha bwana. Eric ukinigusa, ukinipiga Eric, sitokusamehe nakwambia walai.
Unacheza na akili yangu. Uongo wako unaniumiza Tamara. Na leo nataka uniambie ukweli. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani na ulikuwa unafanya nini?
Lakini Eric si nishakwambia nilikuwa kwa dada. Nilikuwa kwa dada na nimerudi, shida nini? Nimesharudi tayari.
Sawa. Ila kumbuka kila siri na mwisho wake. Na ikija kufichuka mbele yangu haitakuwa tena na nafasi ya msamaha. Ipo siku nitaujua ukweli.
Umetoboa moyo wangu, sijui nifanyeje. Najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini. Najaribu kutazama kioo, najiona mimi kioo, bado siamini.
Nafsi yangu inachoka. Eric ananipenda, lakini moyo wangu umefungwa kwa mtu mwingine. John ananielewa, lakini moyo wake umejaa giza. Lakini pia Eric amenitoa mbali sana. Sijui hata nifanyaje. Sijui.
John. Aya, sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. John!
Anifanyaje ama kosa kukupenda naumizwa, yeah. Unanionaje? Umeondoka umeniacha solemba naumizwa, yeah. I don't know, no, no, no. Ama sio fungo langu, wamekuteka wenzangu, umetoboa moyo wangu, sijui nifanyeje. Najaribu kutazama najiona mimi, bado siamini. Najaribu kutazama